Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah, katika sharti la tano ambalo tutaondokea leo katika subject yetu, linasema as-sidqu, ukweli. Kuwa mkweli mtu na tamko hili ambalo analisema yeye la ilaha illa Allah, awe mkweli wa tamko hilo, miongoni mwa masharti yake. Hakukubali Mwenyezi Mungu kabisa kama utakuwa ni muongo wa maneno hayo, kama utakuwa ni munafik wa maneno hayo, huthibitishi katika moyo wako, sio mkweli kabisa, na utaangamia pahala pabaya kama alivyoangamia wale ambao walikuwa wanaishi na mtume na wanalitamka tamko hilo, na wakati mwingine wakapata nafasi ya kuinuka mbele ya mtume mpaka machozi yanawatoka, wanalia kuonyesha kwamba wao wanalijali tamko hilo la ilaha illa Allah, kuonyesha kwamba wao wanalipenda tamko hilo, lakini kumbe ma akhfa suduruhum akbaru, yaliyofichwa na nyoyo zao kwa hakika ni makubwa zaidi. Kumbe wako kinyume kabisa, sio kweli kwenye tamko hilo. Nao ni wanafiki. Miongoni mwao ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, alikuwa kinainuka mbele ya mtume na kuwahimiza Waislamu kwamba sisi tunachohitajika kumpenda mtume na kumuenzi, mpaka machozi yanamtiririka njia nene. Lakini kumbe aliyekuwa akiyazungumza yale moyoni kabisa hayako. Akilitamka tamko hili la ilaha, anakata wazi kwamba hakuna afaye kuabudiwa illa Allahu, isipokuwa yupo naye ni Allahu peke yake. Akiyatamka hayo, lakini kumbe kabisa kwenye moyo hakuna kitu. Basi faida za kuwepo kwa mja kwa kupitia tamko hilo ili aingie peponi, lazima awe mkweli kwa kupitia tamko hilo. Na atakapokuwa mkweli katika tamko hilo, ndipo utamuona mtu anabadilika kwenye vitendo vyake, kwenye moyo wake anabadilika, hata majlisi zake zinakuwa nyingine. Sasa anatafuta majlisi gani ambayo inalingana na mimi, mtu gani ambaye analingana kufuatana naye, nani na nani atakuwa ni rafiki yangu mimi, ikiwa ni mkweli katika tamko hilo. Lakini akiwa ni muongo mtu katika tamko hilo, ni kwamba yeye anachukua rafiki yote anamuona yeye kwa mke ni mzuri, anakaa katika vikao vyovyote ambavyo yeye atavipata, na bal anakula chochote anachokipata yeye, hata kama kitakuwa ni cha haramu, kwa sababu si mkweli wa tamko hilo. Basi miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah as-sidqu, ukweli bwana. Wa amma shartu as-sadisu, amma sharti ya sita, fal ikhlasu, ni kuwa na ikhlas. Alladhi, ikhlas ambayo yakdhifuhu Allahu, Mwenyezi Mungu anaichomeka ikhlasi hiyo ala qalbin, kwenye moyo wa mja. Man ahabbahu, tena moyo wa mja ambaye ampendaye, min ibadihi, katika waja wake Mwenyezi Mungu anaichomeka ikhlasi hiyo, na katika uwezo wake Mwenyezi Mungu alionao, wakati anaichomeka ikhlas kwenye moyo wa mja, la yattali'u alayhi malakun, hakuna malaika yoyote mjanja ambaye ataweza kuchungulia kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu amempa ikhlasi, fayaktubahu, akaandika kilichoko kwenye moyo wake kwamba mja fulani ana ikhlasi namna kadhaa. Hata wale ambao wamepewa amri ya kupuliza roho kwenye tumbo la mwanamama, kumpilizia roho kiumbe ambayo mwandani na kumwandikia riski zake, hawana uwezo wa kupenya Kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu amechomeka ikhlasi kwake. Hawana uwezo huo. Hana uwezo malakul mauti ambaye anaingia hajulikani kabisa muda ambao anaingia, hata kwa durubini haonekaniki kabisa, hata yeye hawezi kufika wala hawezi kuchungulia kwenye moyo wa mja ambaye Mwenyezi Mungu amemjaalia ndani yake ikhlas. Yakdhifuhu Allahu ala man ahabbahu min ibadihi. Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah ni ikhlasi, ikhlas ambayo Mwenyezi Mungu anaichomeka kwenye moyo wa mja katika waja ambao wapendao. La yattali'u alayhi malakun fayaktubahu, hawezi kuchomoza malaika yoyote akaiangalia ikhlasi ya mja huyo akaandika kilichomo kwenye moyo wa mja huyo. Wala shaitanun, na wala hakuna mjanja aliokuwa shetani aliobobea katika falsafa, aliobobea katika ilmu, hawezi kuingia kwenye ikhlasi ya mja huyo, fayafsidahu, akaiharibu ikhlasi ya mja huyo. Tayib, na ikhlasi wenyewe huwa tasfiyatul insani, ni pale anaposafisha binadamu amalahu, anaposafisha kabisa amali yake, akaifanya amali hiyo biniyatin sadiqa, kwa makusudio yaliyo kweli, lillahi, anamfanyia Mwenyezi Mungu pekee. Wa huwa tasfiyatul insani, nao ni usafisho mwanadamu, amalahu, kuisafisha amali yake ambayo anaifanya, bisalih niyati, kwa makusudio yaliyo safi, kwa makusudio yaliyo mazuri, an jamii shawaibi, makusudio ambayo yameepukana kutokana na takataka zote, arradia, takataka ambazo zilizokuwa mbaya, zinazochafua akhlaki za Muislamu, zinazochafua moyo mwanadamu, zinazochafua na kuharibu itikadi ya Muislamu. Anajiweka mbali kabisa, anajisafisha ikhlasi hiyo kutokana na takataka zote zilizokuwa mbaya zinazoweza kuiharibu itikadi ya Muislamu akaingia motoni. Min shawaibi shirki, katika takataka za ushirikina, wa ghairihi, na hata zisizokuwa za ushirikina, katika takataka za uzushi, katika takataka za bid'a. Wadhalika, na hayo yanapatikana bi an tasdura minhu, kwa kule kutoka kwa mwanadamu huyo, jamiu alaqwali, maneno yote kabisa anayoyatamka. Usije ukasema kwamba labda unatamka tu, kila neno unalolitamka wewe, fa innaha mahsubatun, neno hilo lazima lihesabiwe amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Inna sam'a wal basara, hakika ya masikio na macho, wal fuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, kila kitu katika hivyo lazima vitaulizwa amama Allahi, mbele Mwenyezi Mungu. Fala takfu, kwa hivyo basi usisimamie jambo ambalo ma laisa laka bihi ilmun, ambalo huna utaalamu nalo. Basi bi an tasdura, ni kutoka minhu, kwa huyo mtu binadamu, jamiu alaqwali, maneno yote kabisa, wal af'ali, na vitendo vile vile, khalisatan liwajhi llahi, maneno na vitendo unavyovifanya, maneno unayoyatamka lazima yawe yako safi kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala.